Halkano Golo. I'm a veterinary technologist. I work with VSF Suisse. We implement a project that deals with innovative use of invasive plant like Prosopis juliflora and other invasive plant in this area. We work in Asal region. We are based here in Isiolo County, but we also work in Samburu County. We support the beneficiaries of this project, who are the communities and also the researchers from Nairobi University. We work together to come up with solution towards the impact of this invasive species and climate change and also drought issues in this area. So one of the activities we implement is researching about the invasive plant, the Prosopis juliflora. This is an example of the plant behind me, and we have pods of these plants which we use to make animal feeds, and also we train the communities how to make clean energy out of it, making briquettes, so that the negative impact of this plant will not spread and affect the people and also the environment. So we've been conducting research since last year, together with the University of Nairobi and the county government, in support of county government of Isiolo. Now we've come to conclusion of the research that was taking for about a year, and we are here at the ground to give the community feedback of this research. And they are so impressed to learn about the plant and how to tackle the negative issues affecting them regarding feeding their animals, and also spread of this plant is also a menace in these areas, because it's really creating thicket for wild animals also, that is a threat to them, their security, and to some extent also it led to depletion of water levels in this area. And now the result is out, it's shared with them, and they know how to feed this plant to their animals, unlike before when they just directly feed them on pods without mixing with other products like plant residues and other grasses. And also, there is another issue regarding this plant, that is displacement of the settlement in this area. Right here where I'm standing is a school in Mlandanur. Before, this school was located in another site, and because of spread of this plant, and there is no way they could maneuver, the kids, the pupils could maneuver in this plant and go to school. They had to relocate the school to another location so that they will continue taking their children to school. So all this problem will be tackled using a scientific way and indigenous way that these communities understand.
Then, my name is Charles Gachuri. I'm a professor of animal nutrition in the University of Nairobi, the Department of Animal Production at the Faculty of Veterinary Medicine. Today I'm here in Merti Sub-County in Kobesa location, where we have come to give a feedback to the community on research work we initiated a little bit earlier. This sub-county has a lot of prosopis, which is an invasive weed, and our aim was to investigate its use as a livestock feed.
We did visit the community. We collected their views on the pods. As we visit the community to get their views on the use of this material as livestock feed. And the key findings were that yes, they do understand that the pod has some problems with animals, but as feed, it helps to improve the body condition of animals, especially during the dry season. With that in mind, we collected the pods from the community and also all other feed materials that are available here. And we took them to the laboratory in the university and tested the material to confirm their nutritional value. We have then come back here in the community to give them the results. The results are that the prosopis pods are very nutritious. They have high levels of nutrients and they are easily digestible. The other result is that most of the grasses and pastures found in this area are also very nutritious and are fit for feeding of the animals. But our recommendation is that during the dry season, it is key that due to the unavailability of other grasses and pastures, prosopis pods, which are available throughout the year, can be used as a supplement. And the other recommendation is that these pods should be collected when they are many, dried and stored together with other conserved material, and they can be milled when required for the animals. One of the things we know about this community is that during the dry season, most of the animals go far for grazing. But within the homesteads, we have animals that are left behind to provide milk and also meat. Those animals can be supplemented using what has been conserved during the wet season. So we strongly then recommend to the community that we preserve these pods, we use them during the dry season, despite a few issues. As a university, we are interested in finding out what are these toxic substances that the community has mentioned that affect the animals.
Kwa majina naitwa Amina Hussein kutoka Korbesa location. Naongea kuhusu Mathenge vile imeathiri community na mifugo ya hii area, lakini tulikuwa tumefunzwa na watu ya VSF na watu ya research wakakuja, tukafanya hiyo kazi, tukaona hii Mathenge iko na faida na iko na hasara. Faida yake inasaidia mfugo chakula, kujenga naye nyumba, kutengeneza makaa na mambo mengi sana. Lakini tukiendelea kutengeneza makaa na tukiendelea kupatia malisho mifugo, inaweza punguka. Kama hatuwezi tengeneza hizo ama tukati, tukiwachilia hivyo inaweza chukua by 2034 inaweza chukua mahali ile tunaishi. Naomba hao watu waendelee kutuelimisha zaidi ya hii watu ya area, iwe knowledgeable, iwe expand. Na kuna mahali mengine wamezoea kutengeneza hata kama ni chakula ya mtu, nasikia wengine wanatengeneza keki, watupeleke hiyo area tujue, hata sisi wenyewe tuzoee kuishi na hii Mathenge, ndio tujue umuhimu yake, iko na faida yake nyingine hata ya kupatia chakula.
Kwa majina naitwa Abdi Rashid Kini, mimi ndo youth leader wa hii area ya Korbesa location, Merti Icheraba sub county, kwa zamani inaitwa Merti sub county. Kurudisha shukurani kwa wale researchers ambao wametoka Nairobi University na VSF ambaye walitusaidia ili tuweze kupata hii elimu kwa wengi. Wameweza kutusaidia kwa njia nyingi tofauti pia, na pia kwa hii kupata hii ujuzi waliweza kutusaidia VSF na county pia. Tunawashukuru hawa. Weza kuelimishwa kwamba leo hii Mathenge tusipo manage itakuja kuchukua eneo zote za ile mahali sisi tunaishi, itakuja kucover vijiji mzima. By 2034 tuliambiwa hatutapata mahali ya kuishi tusipo manage miti, lakini kwa manufaa yetu waliweza kutufunza vile tutamanage hiyo miti, na njia moja ya kumanage hiyo miti ni Njia za hiyo makaa sasa. Tuseme ukikata mti mmoja ya Mathenge kuchoma makaa, kwa mfano ukikata miti kadhaa ili mchome makaa, hapo pia hizo pia ni njia za kumanage. Tumepata space ile mahali hiyo miti ina cover, tunaweza kupata hiyo spacing. Kwa hiyo na vikingi, hiyo poles ndio nasema sasa. Vikingi pia tunapata kwa hizo nini. Na pia tuliambiwa iko na hii iko na nini mzuri kama protein. Protein wakati, kwa hivyo wanyama wetu huwa wanakula nyasi zingine tofauti, lakini huwa tunaambiwa iko na protein. So zikiongezwa na nyasi zingine, mbeleni tu tulikuwa hatukujua kama ziko na faida kubwa hivyo, kwa sababu wakati wa ukame huwa tunapea msitu mjinga ile kupita kiasi, tunapea mifugo, na hiyo ndio inasababisha hasara ile tunasemeanga, lakini ni vile sisi hatukuwa tuna manage vizuri. So tuliambiwa leo, tumefunzwa kwamba ile mafunzo tulipata kwa hii nini leo ni hiyo Mathenge, hiyo mbegu ya Mathenge zikiongezwa na zile nyasi zingine tofauti zinaweza kusaidia wanyama wetu. Kumbe ile kitu ilikuwa inatoa meno ni hiyo sukari nyingi. Kwa hivyo sukari ikiongeza na nyasi zingine tofauti, hiyo sukari itapungua na huwa haitaleta hiyo hasara. Kwa hivyo hiyo ni ujuzi moja ile tumepata leo.